Naam, katika zile pitapita za kwangu, mpendwa msikilizaji, kafika katika maeneo kadha wa kadha, na niruhusu hivi kwamba nikafika katika, tuanzie eneo mojawapo ambalo basi ni eneo la kule inaitwa Dakama ni Dikir. Daka Dikir, okay, eneo la kule Transmara ambapo basi inasemekana kwamba kulikuwa na kioja katika zahanati moja ya hapa ambapo kuna jamaa mmoja, yani mtu amelazwa hospitalini, mtu ni mgonjwa vibaya sana, ambapo basi ukimwangalia unamhurumia kwa sababu unajua kwamba huyu anapitia machungu, kwa hivyo hayuko sawa. Lakini la ajabu unapata jamaa ako pale kwenye hospitali kwa hali mahututi, lakini ndio yeye anapiga siasa. Jamaa ako kwa BBI, sijui anaunga mkono ama anapinga. Jamaa ako kwa wanasiasa, sijui anasema yeye ni kieleweke ama tangatanga, sijui. Yani unaangalia unashindwa wewe. Saa hizi madaktari wamesema huko hali poa, wamekupa muda yafaa upumzike, utulie kwanza, upate kutuliza kwanza, lakini jamaa ndiye anapiga siasa. Ai, haya, kwani sasa ndio chakula? Sisemi kitu. Yakafanyika kwa wapi? Kule Transmara. Nikatoka kule nikavuka milima bonde, nikafika katika eneo la Kivaa kule Masinga, ambapo basi kuna jamaa mmoja hapa mzee, tamaa ya mzee mmoja katika eneo hili basi ilimfanya kukosa nyadhifa zote alizokuwa akishikilia kanisani na kijijini. Duru zinasema kwamba jamaa mzee huyo aliteuliwa mwenyekiti wa kanisa na vile vile pia akachaguliwa kama kiongozi wa nyumba kumi kijijini. Lakini tamaa yake ipi? Iliripotiwa kuwa licha ya mzee huyo kuwa na nyadhifa hizo zote, bado alitaka kuwa kinara wa soko moja hapa. Yaani yeye ni kiongozi kanisani, kiongozi wa mtaa pale, lakini bado atosheki, anataka pia wadhifa mwingine. Kwa hivyo kwa kutaka hivyo, wanasema mtaka vyote ukosa vyote, akakosa vyote. Please, tosheka na kile ulicho nacho, la sivyo utapoteza vyote bana. Kwa hivyo ilifanyika wapi? Kule Kivaa Masinga. Nikatoka Kivaa Masinga nikavuka mpaka eneo la kule Bunyore Vihiga, kwa Bunyore kule Vihiga, ambapo inasemekana kwamba kuna jamaa mmoja hapa aliyefutwa kazi miezi mitatu iliyopita, ametishia kumfanyia mkewe ushirikina iwapo atamwacha. Yaani wanawake ambao wanafika mahali wanaacha waume zao kwa sababu wamepoteza kazi, nashangaa uliolewa na mme ama kazi? Lakini sasa mzee anasema kwamba mimi nitakuroga ukiniacha kwa sababu nimepoteza kazi, nitakuroga. Sasa okay, ulimwengu huu na mambo. Yaani anaamua kwamba atamroga mkewe iwapo basi atapoteza kazi, atamwacha kwa sababu amepoteza kazi. Haya, semi kitu mpendwa msikilizaji, mambo ya kustajabisha. Yaani uingie kwa ndumbi, uingie kwa uchawi kwa sababu umeachwa juu umepoteza kazi. Anyway, tafakari zaidi ni kwenye Pitapita za kwangu, mpendwa msikilizaji, asubuhi ya leo. Make sure umesubscribe pale for more. Mungu akutende wema. Tabia gani hiyo? Yaani acha mwenzako kwa sababu amepoteza kazi. Hai. Na wewe pia mroge kwa sababu amekuacha. Hai, asi. Anyway, maoni yako yepi inaweza yaka chini ya video hii tunapozidi pale kwa pamoja. Make sure umesubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe, click your subscribe, na vile vile pia kando yake hapo kuna click notification bell, click pale, then utakuwa notified every other time tunapo upload anything kwenye mtandao huu. God bless you. Tabia hiyo ipi imekubamba zaidi? Haya, sema nami.